Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Naona tunaufungua mwaka.
Tunaufungua mwaka maana watu wamemisi mambo mazuri katika mwaka huu 2024.
Mwaka 2023 ni kama ulikuwa unawanyima haki mashabiki zako. Wanakuona kwenye fighting, afu mwisho wa siku wanayayuka. Wakienda ulingoni hawamuoni Pacquiao. Kwanza uombe radhi, lakini pia nini unawaahidi mashabiki zako? Na nini kilikuwa kilitokea kiasi cha kwamba kila fight ambayo ukitajwa ukawa huonekani?
Cha kwanza napenda kuomba radhi mashabiki zangu kwa mapambano mawili yote yaliyotangazwa kutokuniona kwenye ringi. La kwanza nilishindwa kucheza kutokana na mpinzani South Africa, baada ya wiki moja kuelekea fight alidai ameumia. Alafu na la pili lilitangazwa, lilichezwa mwishoni wa mwaka jana, ambalo mimi sikuwa na makubaliano nayo na nilikuwa silijui na nilikuwa siko Tanzania, nilikuwa nchini Guinea Bissau kwenye fight. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa pambano likitangazwa mimi mwenyewe nikiwa sijui. Kwa hiyo ndio maana nalo nikashindwa kucheza. Lakini pambano hili la tarehe 24 mwezi ujao, mwezi wa pili mwaka huu, ni pambano ambalo lipo official, lipo tayari na nimeandaa vitu vingi kwa kutokana na Tanzania na mashabiki zangu wamemiss kuona vitu vyangu, wamemiss kuona ladha zangu. Kwa hiyo ndio maana nipo kwa kujiandaa vizuri ili niweze kufanya vitu vizuri ambavyo wanahitaji mashabiki zangu.
Unaenda kucheza pambano ni kama rematch. 2017 ulipoteza Namibia kwa Emmanuel. Sasa anakuja Dar es Salaam, Tanzania. Itakuwa ni rematch ya namna gani na una hasira naye kiasi gani?
Cha kwanza napenda sana kuishukuru management yangu kwa kuniletea huyu Emmanuel Naidjala kutoka Namibia. Nataka niwaonyeshe Watanzania kwamba hata sisi tukitoka nje ya Tanzania tunaonewa, sababu pambano lilipigwa vizuri. Ni bondia mzuri na ni bondia mkali, kwa sababu baada ya kunipiga mimi alienda Fadhili Majia naye alipoteza vile vile. Kwa hiyo jamaa ni bondia mzuri na ni bondia mkali. Kwa hiyo ndio maana nimeona uwezo wangu ni mkubwa sana kule kwao niliuonyesha, nikamwambia management yangu waniletee ili niwahakikishie kwamba kule na sisi tunaonewa. Nataka nije kumpiga knockout hapa hapa Tanzania. Kama yeye kwao alishindwa kunipiga knockout, lakini kwetu hapa Tanzania nataka nimpige knockout. Kwa hiyo Watanzania wakae kwa kutulia, kwa sababu nina vitu vingi ambavyo nilivyoviandaa mwaka 2023 havijaonekana, nadhani walivimisi. Sasa nataka nije kuwaonyesha mwaka huu, mwaka 2024 vitu vizuri, mpaka kuitwa Pacman kaka soka rahisi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingi sana nimeviongeza.
Nasibu, tumeona tuzo zimetoka. Jina lako pale alipo. Tumeona majina ya mabondia watano, tunamwona Mfaume, Hasani, Twa, Ibra na Dula. Maoni yako juu ya tuzo, lakini unadhani unastahili kuto kuwepo pale?
Tuzo ni vitu ambavyo vimekaa vimejajiwa na binadamu, na kila binadamu alioandaa katika hizi tuzo zake ana watu ambao yeye mwenyewe anawapenda wawepo katika hiyo issue. Kwa hiyo mimi kukosekana katika jina langu, kukosekana katika hizo tuzo, si kama sijui, mimi bado ndakuwa najua. Tuzo nifanye kufanya mimi ndo najua. Mwaka 2000 na ngapi sijui nilichukua bondia bora wa Taswa. Nilichukua bondia bora wa Taswa nikagewa tuzo. Kwa hiyo sasa hao wengine hawezi kunisumbua kwa sababu jina langu walipo, ndo nikajiona mimi sijui. Mimi najua tuzo ni binadamu anayegawa. Kwa hiyo binadamu ana moyo wa kumpenda mtu. Kama nina watu wangu nawapenda ndo wanahitaji kupata hizi tuzo, ndo maana majina yamewekwa. Mimi sidhani kama Tanzania kuna mabondia au walowekwa ni wakali, au ukiangalia katika huo mwaka walifanya jambo gani. Kuna watu wamefanya majambo makubwa, lakini katika zile tuzo na majina yao hawapo. Kwa hiyo sasa sishangai mimi kukosa.
Unagomvi na Mfaume?
Hapana, sina ugomvi na Mfaume.
Lakini ni mpinzani wako.
No, si mpinzani wangu wala sina ugomvi, kwa sababu yeye na mimi ni kilo tofauti. Kilo zake ni nyingi kushinda mimi. Mimi nachezea fedha kilo 57 au nikipanda super fedha kilo 58.
Lakini tumesikia watu wanatakana kupigana hata kama uzito umezidi, kuna mwingine anakubali kupunguza, kuna mwingine anakubali kupandisha.
Kwa nilipo mimi na alipo yeye ni mbali sana. Yaani hata ukilala ukiamka Hawezi kufika. Hata ufanye mazoezi gani hawezi kufika. Kwa hiyo yani mimi siwezi kupanda alipo yeye na yeye hawezi kushuka nilipo mimi. Kwa hiyo hiyo fight kwangu hakuna, na wala sijafikiria ana wa kukaa na kufikiria kama nitakuja kucheza na Mfaume.
Haya maneno ya mabondia yanaendelea huwa yanakukera. Tunasikia mtu anaoita mwenzake mwanamke wa Morogoro, huyu anamuita mwenzake mvaa vikuku, huyu anamuita mwenzake mapafu ya tausi. Haya maneno kwako wewe kama mkongwe, kama mtu ambaye upo kwenye industry, kama bondia ambaye umefanya vitu vikubwa sana, yanakukera na nini maoni yako?
Ujue boxing ni ndo inavyopenda kwanza boxing. Boxing inapenda sana ujivutie upande wako. Niseme
Mpaka piko.
mimi hayo yani hayo katika mambo ya kuitana mpaka piko sijui wanawake ni huruka ya wao wenyewe yani, kwa sababu utakuta hao ni wapinzani utakuta. Ndio maana wanaitana hivyo. Kila mtu anavutia upande wake. Kwa hiyo hilo swala mimi siwezi kuliingilia.
Wewe ushawahi kumwambia mtu maneno haya? Wewe mpaka piko,
Hapana mimi hapana, kwa sababu wapinzani wangu wote hawana piko. Kwa hiyo siwezi kusema wewe mpaka piko.
mcheza baikoko,
Wapinzani wangu wote hawachezi baikoko. Wapinzani wangu wanapigana. Kwa hiyo sasa siwezi kumwambia mtu, ujue unagewa jina fulani kutokana na wewe muonekano wako. Ukiwa wewe mcheza baikoko ulikuwa labda unaonekana unacheza baikoko labda ndio maana unagewa. Ukiwa wewe labda ndio hivyo mpaka piko labda kama unavyosema umeonekana labda unapaka piko.
unavaa vikuku.
Labda utakuwa umeonekana hivyo vitu. Of course.
Lakini wewe huwezi kumwambia mtu maneno haya. Hata kama mpinzani wako ndo anafanya hivyo vitu huwezi kumwambia.
Kama mpinzani wangu nimemuona alafu ni mpinzani wangu lazima nitasema tu, si mpinzani, tushakuwa maadui. Ujue boxing ni uadui mkubwa sana kama kabla hamjacheza. Endapo ndo bado hata hamjaingia kwenye ring ni uadui mkubwa sana. Bali mkishamaliza ile fight pale ndo sasa ule urafiki sasa ndo unarudi sasa.
Ujamaa.
Ujamaa unarudi sasa, ndo mnaanza kusalimiana na kila kitu, hata simu mtapigana. Lakini hapa katikati hapa kama hamjawahi kukutana, mtatukanana sana kwa sababu tayari ushakuwa ni uadui mkubwa sana.
Sawa. Nasibu, neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki, napenda watoe support sana kwa tarehe 24 mwezi ujao, kwa sababu na vitu vikubwa na vitu vingi nataka kuvifanya, nataka kuonyesha. Pia waandishi wa habari, support yenu ni kubwa sana. Tunaomba msichoke, mtubebe. Sio wengine tunafanya kazi kubwa sana, lakini promo tunakuwa hatuna. Nyinyi ndio mna uwezo wa kufanya mambo yote. Kwa hiyo tunawaomba nyinyi waandishi wa habari mtusupport, na sisi mabondia wengine pamoja na mashabiki zangu wakae kwa kutulia tu siku hiyo. Yaani kama una daftari lako na peni, wewe njoo uchukue matilio siku.
Sherehe zitatoka.
Mwanzo mwisho, kwa sababu hatupoi speed mwanzo mwisho ndio kitu ambacho wanashindwa watu wengi kwenye speed. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo mimi naviandaa muda mwingi. Kwa hiyo pale nikienda mimi ni marudio tu, naenda kurudia.
Sawa, shukrani.
Pamoja brother.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.